Kitu iko soft, lakini sio kitu inanishautia. Philippians 3 verse 12 to 14. Philippians 3. Ukiwa hapo sema amen. Natamani nipate Kiswahili kwa sababu sina wakati mwingi. Acha nione kama nitapata Kiswahili hapa. Philippians 3 verse 12. Inasema hivi Biblia, si kwamba nimekwisha kufika au kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha, bali nakaza mwendo ili nipate kile ambacho kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Ndugu zangu, sijihesabu kuwa nimekwisha kushika, lakini ninafanya jambo moja, ninasahau mambo yale yaliyopita, nakaza mwendo kufikia yale yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikie ile alama ya ushindi iliyowekwa ili nipate tuzo ya mwito mkuu wa Mungu ambao nimeitiwa huko juu mbinguni katika Kristo Yesu. Si mtu aseme amen.
Amen.
Si mtu aseme amen nzuri.
Amen.
Nilipokuwa naomba nikiamini Mungu kwa sababu ya 2026, Mungu alinipatia malengo mawili kwa ajili ya hii huduma. Akasema hivi ya kwamba 2026 ni mwaka wa progress na ni mwaka ambao ni wa kuangaliwa na Mungu. A year that the Lord is watching over the church and the Lord is watching over us. Hiyo ndio malengo ambayo Mungu aliweza kunipatia kwa sababu ya huu mwaka. Na kwa hivyo leo ikiwa Jumapili ya kwanza, I feel like laying a foundation. Na ninaweka msingi kupitia maandiko haya ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Wafilipi, na anasema ya kwamba sijihesabia kwamba nimekwisha kufika. I don't count myself to have comprehended. Sijihesabia kwamba nimekwisha kufika au kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha, bali ninakaza mwendo ili nipate kile ambacho kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Na hili ndilo jambo ambalo nataka kuongea na mtu mchana wa leo. Huyu mtu Paulo anaambia kanisa, licha kwamba yeye ni mtume, licha kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amemsaidia kufanya, licha kwamba kuna achievements ambazo amezifanya ama amezipiga katika maisha yake ya huduma, maisha yake ya utume, kuna vitu vizito ambavyo Mungu amemtumia kufanya, lakini anafika mahali hapa anasema ya kwamba sijihesabia kwamba nimefika ama kwamba nimekwisha kukamilika, lakini ninakaza mwendo, ninaendelea. Ninaongea na watu ambao inawezekana katika mwaka uliopita kuna vitu Mungu amekusaidia ukafanya, kuna vitu ambavyo Mungu ameleta katika maisha yako, kuna achievements, kuna aina ya progress ambayo umepiga katika maisha in the year 2025. Lakini hata kama kuna progress tulifanya, hata kama kuna vitu tuliwezeshwa kuvipata, hata kama kuna maeneo tulienda, hata kama kuna vitu ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako, nimekuja niongee na mtu kupitia maandiko haya. Paulo anasema hata kama yeye ni mtume, lakini sijihesabia kwamba nimefika. I am not comprehended. Naendelea, ninakaza mwendo. This is a year ya kuendelea, mtu wa Mungu. Ni mwaka wa kuendelea, ni mwaka wa kupiga hatua, ni mwaka ambao si wa kuangalia vitu ambavyo vilikuwa nyuma, si wa kuangalia mambo ambayo yalikuwa ya 2025. It is a year ya kuanza kupiga hatua, ni mwaka wa kuendelea, ni mwaka wa kukaza mwendo ili tukaweze kufikia kile ambacho nimeshikwa nacho kwa ajili ya Kristo. Kwa maneno mengine mepesi nasema kufikia kile ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yako. Wewe Unanisikiliza, I want you to know that the year 2026 kuna vitu ambavyo Mungu ameviandika kwa ajili yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yako. Kuna historia ambayo Mungu ameiandika kwa ajili yako. Kuna baraka ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameandika jina yako juu yake. Kwa hivyo tunakaza 2026, hata kama kuna vitu tulizipata, but we are pressing on. Tunaendelea, mtu wa Mungu. 2026 tunaendelea, tunakaza mwendo, mwendo wa maombi, mwendo wa kufunga, mwendo wa biashara. Tunakaza mwendo ili tukaweze kufikiria kile ambacho Bwana amekiweka kwa ajili yetu. Nimekataa kuchoka. Naongea na mtu ambaye anasema mimi nimekataa kuchoka, nimekataa kuzimia, hata kama mwaka imeanza na sijaona dalili ya kitu kizuri, hata kama mwaka imeanza na sijaona dalili ya kuendelea, hata kama nilisherekea nikivuka, lakini sasa sioni dalili, hakuna mtu ameniitia kazi, sioni dalili ya breakthrough kwa maombi. Inasema Biblia hivi ya kwamba ninakaza mwendo, ninaendelea ili nipate kuifikiria kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yangu. 2026, allow me to prophesy to you, it is a year we are progressing in our prayer life, in our relationship with God, in our businesses, in our visions, in our careers, in our areas of calling. It is a year we are making progress. Anaendelea na kusema nimekataa kutazama nyuma, bali ninakaza mwendo. Nimekataa kutazama nyuma. Si unisikilize mtu wa Mungu, as we lay a foundation for this year, nataka niongee na mtu nikwambie, it is not a year to look backwards. Si mwaka wa kugeuka na kuanza kutazama nyuma, ni mwaka wa kukaza macho mbele, kwa sababu baraka zilizo mbele ni kubwa kuliko zile zilikuwa za nyuma. Amani ile iko mbele ni kubwa kuliko ile ilikuwa nyuma. Baraka ile iko mbele ni kubwa, amani ile iko mbele ni kubwa, breakthrough ile iko mbele ni kubwa. Si wakati wa kuangalia nyuma. Mtu wa Mungu, ukiangalia nyuma utavunjika moyo, ukiangalia nyuma utapoteza tumaini, ukiangalia nyuma utachoka. Anasema hivi Bwana, 2026 kusipatikane mtu katika nyumba hii ambaye niko wakati miaka yake ana siku zake za 2026, wakati wake ni wa kuongea mambo yaliyopita. Kila wakati akifungua kinywa anaongea yaliyopita, kila wakati akipiga stori ni yaliyopita, kila wakati ni kukumbuka yaliyopita. Mawazo yako ni ya jana. Anasema Bwana, nikiyasahau yaliyopita, nikichechemelea yaliyo mbele, nipate kuifikiria ile mede. Praise the name of the living God. Ya jirani yako, sahau ya jana. Praise the name of the living God. Ni mwaka wa kusahau. For you to make progress in life, then you must release the past. You must forget the things of yesterday. There are things you must release for you to continue making progress in your life. Sijui ni kitu gani hiki ambacho unastahili kuacha. Sijui ni kitu gani unataka kinafaa kikutoke, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukizibeba you cannot make progress. Kuna mtu alikukosea, mtu wa Mungu. Kuna mtu ambaye alikuumiza. Kuna mtu ambaye alikufanyia vituko na umembeba ndani yako. Hata wakati unapotaka kupiga hatua unakumbuka, wakati unapotaka kufanya progress unakumbuka. Kuna vitu ambazo zilikukataa in the past. Kuna vitu ulijaribu lakini zikakwama. Ni wakati Biblia anasema hivi kupitia Paulo, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiwa focused, pressing towards, pressing. To press is to continue. To press ni kuweka bidii. Praise the name of the living God. 2026 ni mwaka wa bidii.
Bidii ya kutafuta Mungu. Kuna watu walikuwa wamezimia, kuna watu walikuwa wamechoka, kuna watu walikuwa wameachia, kuna watu walikuwa wameacha hata kuomba. Kuna watu ambao walikuwa wanaomba masaa 2, siku hizi anachapanga dakika zake 2, from 2 hours to 2 minutes. Kuna watu ambao walikuwa wanasoma Biblia zao, lakini hata walichoka wasomangi Biblia, imekuwa ni ya kusomea church on Sunday. Kuna watu walikuwa na bidii kuingia kwa mikutano, lakini siku hizi walichoka. Kuna watu walikuwa wanaendanga milimani wanafunga, lakini siku hizi walichoka. Kuna watu walikuwa na bidii kwa mambo ya Mungu, hata ushirika akose, lakini walichoka, walifika mahali wakazimia. Paulo anasema ninakaza mwendo. Ni wakati 2026 kanisa anasema Bwana, ni wakati wa kukaza mwendo. Kuna ile inaitwa medal, kuna ile the prize ambayo imewekwa mbele yako ili ukaweze kuifikia, mtu wa Mungu, ile tuzo la ili uifikie lazima uweke bidii. Lazima kuna vitu utavumilia. Watu ambao wamefanya progress katika maisha, kuna vitu walizivumilia, kuna mizigo walizibeba, kuna vitu waliignore, kuna sauti walikataa kuisikia. Sauti zinaitwa discouragers. Kuna mtu atakuja kuambia hii biashara haifanyangi vizuri, kuna mtu atakuja kuambia hiyo kazi ni bure, kuna watu watakuja kudiscourage, kuambia you are wasting time na mambo ya church. Kila wakati unaendanga prayers, kila wakati mara mikesha, kila wakati mara ni nini. Si watu wanaishi bila hizo vitu. There are voices that will come to speak into your life. Kuna watu watakuja kukuintroduce kwa lifestyle ambayo si ya Mungu. 2026 ni mwaka wa kujikaza, kwa sababu amesema Bwana ni mwaka wa kupiga hatua. Hautapiga hatua, mtu wa Mungu, kama kuna vitu hujavumilia. Hautapiga hatua, mtu wa Mungu, kama kuna vitu hujaachia. Hautapiga hatua, mtu wa Mungu, kama kuna vitu hujajikaza. Hautapiga hatua kama kuna watu hujaachana na wao. There are things you must drop. There are things you must release. Ndio Paulo anasema nikisahau yaliyo nyuma, I will not live in my yesterday. I'm here to encourage you, somebody, do not live in your yesterday. It is possible your yesterday was so painful. It is possible your yesterday was so hurting. It is possible your yesterday was so disappointing. But this is what the Bible says. It is a time to ignore the past and fix your eyes in the future, because the future holds a lot of blessings for you. The future holds your destiny. The future holds a lot of glory. It is a time, church, for you to fix your eyes on in the future, kwa sababu kule mbele kuna vitu Mungu amekuandalia in 2026. In the name of Jesus. Nimekataa mimi kukaa kwa jana. Kuna watu nitawaacha, kuna vitu utaziacha, kuna tabia utaziacha, mtu wa Mungu, ili upige hatua katika maisha. Sijui ni nini hii ambayo unafaa kuacha. If you scan your heart well, ukiscan roho yako vizuri, utaziona hizo vitu. There are things you have to. Kuna vitu lazima utaziacha. Usiangalie jana, usiishi kwa jana. Kuna mtu hapa amebeba mtu tangu sijui mwaka gani, amebeba watu, amebeba auntie yake, mwingine amebeba sister yake, sijui alimfanyia nini. Kuna watu wamebeba vitu, wengine wamebeba watu mpaka kanisani. Hey, sijui sinyaola wamebeba watu church, lakini wanakujanga tu kwa sababu ya pastor. Praise the name of the living God. Najua kuna watu wanakujanga tu kanisani kwa sababu ya pastor. Lakini kama si pastor tu, hey, angekuwa alitoka hapo kitambo sana. Kwa sababu kuna dada alimkwaza ama kuna ndugu alimkwaza. Unajua hiyo vitu inashikanga anga ya mtu, inakuzuia kupiga hatua katika maisha. Because when the Lord wants to bless you, anaangalia anapata moyo wako umejaa, your heart imejaa. Ni wakati wa kupress forward. Ni mwaka ambao tuta progress katika maombi. Nataka kuona watu ambao wanainuka na kuongezeka katika maombi.
Nione dada yule ambaye hakuwa anaomba, siku hizi ana vibrate kwa maombi, anaongoza intercessory kanisani. Watu ambao wanakuja kanisani kila mtu amezama, lakini si wale wanakaanga kona kona kule nyuma, ile wingi na ile. Kuna watu saa ya maombi wanaendanga pale na pale, sio wale wenye wamekaa saa hii. Kuna watu tu saa ya maombi ukienda unaangalia wako kule, wanakulianga tu njaro na macho moja namna hiyo, wakati watu wanaomba. 2026, it is a year of progress. Ni mwaka wa kupiga hatua katika mahusiano yako na Mungu. Wewe ambaye hujawahi ona vision, Mungu hajawahi fungua jicho lako la rohoni na ukaona mambo ya rohoni. It is a year to progress. Yaani ukifunga macho ukianza kuomba, Mungu anafungua jicho lako lingine. Unaanza kuona mambo ambayo haionangwi na macho ya kawaida. Unaanza kuwa na tamaa na kiu na njaa ya Bible study. Ninajua hakuna kitu ngumu kanisani kama Bible study. Ukitangaza Bible study, kama watu wanakuanga kanisa 70 utapata 7. Praise the name of the living God. Unaanza kuwa na kiu na njaa ya Bible study. Unaanza kuwa na njaa na kiu ya kufast. Unaanza kuwa na njaa na kiu ya vitu vya Mungu. We are progressing in the things of God. We are progressing hata katika development. Tunaenda kupiga miradi ambayo hatujawahi kupiga, because it is a year that the Lord is watching over your life. Ni mwaka ambao Mungu anakuangalia, mtu wa Mungu. Shetani hatafanya kazi kwa maisha yako in the presence of God. It is a year we are going to advance even in the gifts of the Holy Ghost. Kuna watu wanaenda kupokea vipawa na karama. Kuna watu wanaenda kupokea huduma. Kuna watu wanaenda kupokea vitu ambavyo hawajakuwa navyo, because it is a year of progress. Paulo anasema nayasahau yaliyo nyuma, ninaangalia yaliyo mbele. Si leo tu nimekuja niongee na mtu nikwambie, anasema hivi Bwana, ni wakati ufungue moyo wako, utoe takataka ya jana, utoe takataka ya 2025, utoe takataka ya watu ambao uliwabeba. Angalia ndani yako, ni msamaha gani unafaa upeane na ni msamaha gani unastahili upokee. Kuna vitu unastahili uvipokee na kuna vitu unastahili kuviachia. Si Mungu apatie mtu aliye ndani ya nyumba hii neema. Wewe ambao umebeba mume wako, alikukwaza, alikuchita na umembeba, unakaa naye, lakini sasa ndani yako unasemanga kudu ikualakata kufua. Mungu akupatie neema in 2026. May God give you the grace for you to make progress in life. You must release things. You must release people. You must forget yesterday and be focused on tomorrow. Ile ambayo umepita iko kwa jana yako, wacha ikae mahali iko, kwa sababu jana iko nyuma. Wacha kuangalia nyuma. Mtu wa Mungu, huwezi endesha gari wakati unaangalia nyuma, kwa sababu hiyo gari itakuangusha, itaingia kwa mtaro. Ukitaka kuendesha gari, you must focus. Hata kama ulipita mtu mbio, huwezi kumwangalia, you focus ahead. 2026, let it be a year of focus. We are going to focus ahead. Ninatangaza progress kwa maisha yako. Ninatangaza progress kwa kila sehemu ya maisha yako. Wale ambao walikuwa wamekwama, the areas of stagnation, si neema ya Mungu ikutoe. Kuna watu 2025 wamezungukia mahali moja tu, unazunguka unajikuta umerudi pale, unaweka biashara unajikuta unazungukia mahali pale. I release the prophetic word over your life, na ninatangaza kwa jina la Yesu, wale ambao walikuwa wamekwama 2025, neema ya Mungu ikubebe na ikupeleke viwango vingine. You are coming out of that stagnation, na Mungu anakupeleka, unaanza kupiga hatua. Kuna watu wataanza kwa uchache tu, lakini kuna mahali wanaenda hatua moja baada ya nyingine, kwa sababu tumekataa kukaa katika jana, tumekataa kukaa katika ile pain ya jana, ile maumivu ya jana, zile heartbreak za jana, zile failure za jana, zile disappointment za jana. Tumekataa kukaa katika jana. Sijui kama naongea na mtu ambaye anasema nimekataa kukaa katika jana, nimeanza 2026, hata kama ni kwa uchache, hata kama ni kwa uchungu.
Hata kama hakuna dalili, lakini